Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka siku ya tarehe 26 ilikuwa mwezi wa 9 mwaka 2024 majira ya mchana, niliita vyombo vya habari na kuwapa taarifa ya ajali ya mtumbwi ambao ulikuwa ukitokea wilaya ya Ilemela kuelekea katika kisiwa cha Goziba kilichoko wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Katika ajali hiyo iliyotokea usiku, tulitoa taarifa kwamba watu waliweza kuokolewa, lakini mtu mmoja ambaye tuliwatajia kwenye ile taarifa kwamba alikuwa amepoteza maisha. Mwili wake uliopolewa kwenye maji akiwa tayari amekwisha fariki. Lakini tuliwapa orodha ya wale wahanga ambao walikuwa wakitibiwa hospitali. Nichukue nafasi hii kuwajulisha kwamba wale waliokuwa wamelazwa hospitali mpaka sasa hali zao ziliendelea vizuri na tayari wamekwisha ruhusiwa. Baada ya hapo, jeshi la polisi likishirikiana na kikosi cha zimamoto na uokoaji pamoja na wananchi hususan wavuvi katika wilaya ya Ilemela wanaofanya shughuli za uvuvi katika ziwa Victoria liliendelea kufanya misako katika eneo lile la ajali na maeneo jirani na eneo lile la ajali ya ule mtumbwi. Katika doria hizo ambazo zilifanywa na jeshi letu pamoja na hao niliowataja, tuliweza kupata jumla ya miili ya watu 8 ambao waliibuka kwenye maji na hatimaye kuweza kuopolewa. Watu hao wameopolewa kwa tarehe tofauti kama ifuatavyo. Siku ya jana uliopolewa mwili mmoja, na siku ya leo tumeweza kupata miili ya watu 7. Miili yoyote ilikutwa eneo jirani na ilipotokea ajali. Jirani kwa maana kwamba umbali mfupi kutoka kwenye ile eneo la tukio, ikiwa imepelekwa na maji hadi kwenye ufukwe wa ziwa letu hili la Victoria, na hatimaye kuweza kuonekana kwa wananchi na askari wetu waliokuwa doria, na hatimaye kuweza kuiopoa miili hiyo. Miili yoyote 8 ilipelekwa katika hospitali ya Sekou Toure kwa ajili ya hifadhi na utambuzi zaidi. Zoezi la utambuzi limeendelea hadi sasa ninapotoa taarifa hii, imeweza kutambuliwa jumla ya miili ya watu 4 wametambuliwa na ndugu zao. Watu hao ambao wametambuliwa kwa majina na ndugu zao, majina yao ni haya yafuatayo. Wa kwanza anaitwa Furaha Bundere Luhemeja. Huyu makazi yake ni wilaya Sengerema, ana umri wa miaka 17 na kazi yake ni mvuvi. Mwingine ni Kelvin Salvatori Biganama. Huyu makao yake ni Sengerema, eneo linaitwa Migombani, lakini ana umri wa miaka 20 na kazi yake ni mkulima. Mwingine ni Rashidi Juma Kalala. Huyu ni mkazi wa Ibanda, eneo la Kirumba katika wilaya hii, wilaya ya Ilemela. Ana miaka 33, kazi yake ni mvuvi. Mwingine ni Benene Boaz. Huyu ni mtu mzima mwenye umri wa miaka 57, naye ni mkazi wa Bugongwa, wilaya ya Ilemela, kazi yake ni mvuvi. Miili ya watu 4 bado haijatambuliwa.
Na imehifadhiwa katika hospitali ya Sekou Toure ikisubiri kutambuliwa. Kwa ile miili ambayo tayari imetambuliwa, ndugu zao wameweza kuchukua miili hiyo kwa ajili ya mazishi. Nichukue nafasi hii kuwajulisha wakazi wote wa mkoa wa Mwanza na maeneo mengine kufika katika hospitali ya Sekou Toure kwa ajili ya kuangalia miili ya watu hao wanne, na endapo wataweza kutambuliwa basi taratibu zikamilishwe ili iweze kuhifadhiwa, iweze kufanyiwa taratibu za mazishi. Miili hiyo imeharibika, kwa hiyo utambuzi huo watu na waomba wafike hospitali mapema kama umepotelewa ndugu yako, labda alikuwa amesafiri siku hiyo, kwa sababu inapozidi kukaa hospitalini pia uwezekano wa kuharibika zaidi upo kwa sababu ya namna ilivyoopolewa na siku ilizokaa kwenye maji.